Nimekuja kukumaliza. Kama wewe kweli mwanaume, nyanyuka tupambane. Naondoka. Ila lazima nikumalize.
Hivi mbona siwaelewi? Mnashindwa nini wakati nguvu mnazo?
Mkuu, hatujashindwa bado, ila tulikuwa tunasubiria mrejesho kutoka kwa mwenye jukumu. Kama ameshindwa, sisi tulivaa hilo jukumu.
Hebu tuambie, unahitaji nguvu au kitu gani?
Mkuu, hii kazi ni kubwa sana upande wangu. Naona kabisa sitaiweza. Naomba sana msaada wenu ili nikamilishe hii kazi.
Kuweni makini na jambo hili. Nadhani yule mtu hamumjui vizuri. Ana imani kubwa sana na nguvu ya Mungu ndio ulinzi wake. Hivyo basi, mkitaka kufanikisha hili ni lazima mjipange.
Kijana, koma kabisa tena ukome. Usipende kuingilia vikao ambavyo visivyokuhusu. Ni nani kakuita hapa? Hebu kafanya habari zako huko.
Samahani mkuu, ila fikirieni hiki ninachowaambia, la sivyo atazikwa mtu bila hata kuchimbiwa kaburi.
Mkuu, na kuahidi hili jambo tuachie sisi, tutalimaliza.
Dada, sasa kama hali itaendelea hivi, itakuwaje hapo?
Sindi mdogo wangu, yaani kuna muda unatakiwa umwamini Mungu kwa sababu yeye ndo anayepanga na ndo anayepangua. Kwa hiyo hatuna budi kumshukuru yeye kwa kila jambo.
Sawa. Alafu unakumbuka ile siku tuliokutana na pasta njiani?
Nakumbuka.
Akatokea mdada hivi na mimi nikakimbia nyuma ya pasta. Sasa yule mdada ndo alionituma mimi nije kuambia maneno yale nilokuambia siku ile.
We Sindi wewe. Yule si jini jamani yule. Yaani yeye anawezaje yani kukupa wewe taarifa hali ya kuwa yeye muonekano wake tu peke yake unatisha? Wewe unasimama naye vipi yule? Una ujasiri gani mdogo wangu? Hapana bana. Hakiwezi kutokea kitu kama hiko. Yule sio binadamu wa kawaida.
Ndio hivyo dada. Sasa kama uniamini haya, ila ukweli ndio huo.
Mdogo wangu bwana, hebu achana na hizo habari. Kama mimi huu ugonjwa amenipa Mwenyezi Mungu, basi pia nitapona, kwa sababu siku zote anasema kuumwa ni ibada. Nitakuwa tu sawa, usijali, sawa?
Sawa. Alafu yule sio jini. Kwanza tuachane na hayo. Tunapika nini leo?
Hata hamu ya kula yenyewe leo mimi sina.